Nakomalele kila siku ni karaha, ila juhudi inatupa faraja, twende mbele. Hizi ni hisia za mtaa, hatari sana. Long time, long time Nelly, long time. Umenikumbusha mbali.
Man,
Umenikumbusha mbali when I was a young boy, those days back, na hii ngoma imetoka 2009, 2009.
2009.
Yeah, wakati huo Steve R&B ametoka kuua chorus la tabasamu nipate furaha, si unanona baby.
Nipate furaha.
It was bad. Kipindi hicho mziki underground anakuwa na hasira ya kutoka, ndo tulikuwa sisi. Yeah.
Oh yeah.
Sikia michano da, mmenirudisha mbali sana.
Man.
15 years now.
Man.
Yeah.
Ladies and gentlemen, boys and girls out there, the finest kitovu cha ngoma kali banging now on air, and this is AFM kwa tofauti. So give it up for the legend himself, man, Suma Mnazaleti.
What's up, what's up?
Man, 2009, you're a legend.
Oi. Yeah, na, yeah, ni long time.
Na nikisema legend kwamba umefanya vitu ambavyo vimebaki na vinaendelea kuwepo, si ndio?
Yeah.
Hisia za mtaa, vitu ambavyo sasa hivi watu wanaviimba, wanazungumza, utasikia mwanangu, mbona siku hizi uimbi mambo ya harakati na nini? Oh, chukua ngoma kasikilize, si ndio mambo yanayotokea sasa hivi.
Yeah, tunaishi kwenye ulimwengu, nyakati zinabadilika, haturudi nyuma, tunaenda mbele. Nyakati zinavyobadilika, mazingira yanabadilika, mifumo ya system pia inabadilika. So game imechange right now, mifumo pia ya system nikimaanisha government pia imebadilika na watu wamebadilika na mambo mengine kama hizo. So wakati ule tulikuwa tuna uhuru wa kuweza kuhoji, kuzungumza juu ya vitu mbalimbali na mambo yakawa yanaenda. So mifumo imebadilika, watu wanahitaji hip hop ambayo sasa hivi sio ya kuongelea tena maisha, watu wanahitaji kupari, wanahitaji maafro drill, wanahitaji mziki mwingine. Dunia muda umeenda, unajua eh.
Yeah, for sure.
So imepotea hii, imepotea hii. Hawajapotea wasanii kwa sababu Stamina yupo, aliandika Kabwela na ngoma zingine.
Yeah.
Darasa aliandika Skati Tamaa yupo. Roma aliandika sijui ngoma gani yupo. Nay alianza tokea 2005 yupo. Marapa wapo, J Mo yupo. Ukiwaangalia ni marapa wale wale ambao walikuwa wanaandika vitu vya maana. Right now kutokana sanaa, watu wanataka sana sasa hivi kusikia kidogo, hawataki vitu vingi. Tunajaribu kufanya kwa namna ambavyo game inataka ya.
Okay, safi sana. Anyway, nimecheza hii record, nitaka nikuulize kitu, nafikiri umezungumza lakini nataka uzungumze useme tena. Inakumbusha nini ukisikia hii record?
Hii record ina kikubwa, inanikumbusha mimi.
Yeah, unasema ulikuwa a young man.
Nikisema inanikumbusha mimi, namaanisha mimi ambaye nimetoka nilikotoka huko, nimetoka kwa sababu tumetoka mbali.
Yeah.
Hii rekodi ilikuja baada ya Q the Don kuchukuliwa na P-Funk Majani kwenda Jazz Record.
Oh my God. Yeah.
Nikabaki sina producer pale Jazz Record kwenda Bongo Records pia nakumbuka Q alienda Bongo Record, mimi nikabaki sina producer na ndo alikuwa producer wangu wa Rebo pale.
Alienda Bongo Records.
So bosi AZ akabidi anitafutie producer mwingine ambaye alikuwa ni Tudi Thomas.
Okay.
Tudi ametoka kupiga zile nimetoka kupiga honi mapi pi atuelewani, magoma ya kampeni yale ya Maro na nini.
P P P. Mabembeleza nini?
Akaja pale Tudi. Tudi ndo alinyonga huu mdundo.
Yeah, hisia za mtaa, yeah.
You can believe hii nyimbo mnaoisikia ni demo. Original kila ikipigwa mixing ilikuwa ina sound vibaya, na kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimeiba hii demo nayo nyumbani, wakati ule hakuna simu, kwa hiyo unabani kwenye CD. So nilikuwa nina CD ya huu wimbo ambao nilikuwa nimehifadhi nyumbani. Matokeo yake tukaja tukaitoa hii. Lakini ukiisikiliza watu wanaaminigi kwamba ndo ilikuwa imeisha mixing. Mimi nilitoa demo ambayo ilienda kwenye jamii, ikapata video South Africa. Nakumbuka video yake nilishoot Bongo kipindi kile na production yangu, lakini nikasafiri 2009 kwenda South Africa. Nilipokuwa niko South Africa, nikarudia tena video. Nikapiga shoti zangu kule, nikaja nikamshuti Steve Bongo, tukaitoa tena. Watanzania wakaambiwa ni msanii kutoka South Africa, msanii wa Bongo Flava anaishi South Africa. Watu kidogo wakawa wananiogopa. Mtoto wa Manzese kidogo. Unajua South kipindi kile sio mchezo. South Africa ilikuwa kwenda lazima uapply visa.
Yeah, ilikuwa noma, yeah.
Visa free nadhani Jakaya aliifuta kwenda 2011 au 2010 katikati. Nadhani Jakaya ndo alifuta visa. Lakini before hapo ilikuwa visa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda wachache. So mchezo.
Vilikuwa ni vitu vya wachache sana.
Asante. Kwa hiyo bana, inanikumbusha mbali, inanikumbusha nilikotoka, inanikumbusha kwamba nimekuwa mtu mzima, inanikumbusha kwamba Kazi niliyofanya pia ni kubwa, kuwa na track ambayo inalia kwenye radio, mashairi yanasikika 15 years ago, tumefanya ambavyo tumefanya. So right now tunavyoendelea kufanya na kuwa na feel proud, namuona Mungu, uwepo wa Mungu na uona, nasema hey, damn, hey, Mwenyezi Mungu, niko hapa for 15 years.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, ni miaka mingi.
15 years, so miaka mingi sana ise. Anyway, tuzungumzie kuhusiana na muziki wa hip hop, right?
Yeah.
Ni kama wengi wanadai kwamba muziki wa hip hop, tuanze history. 2006 Nas alisema kwamba muziki wa hip hop umekufa, si ndio? Nas, rapper kutoka Marekani. Akaja ndugu yako kutokea Manzese pia Bwana Madi Ali.
Yeah, Amadi Ali.
Akasema kwamba naye hip hop imekufa, lakini so and watu mnaendelea kufanya muziki wa hip hop. And nowadays pia kuna hapa katikati kama mabadiliko yametokea hivi. Unazungumziaje wakati sasa hivi na hip hop inatimiza miaka 51?
Hip hop, utamaduni hauwezi kufa kwa sababu ni utamaduni wa michano, lakini utamaduni wa mtu mweusi ulikuanzia huko, lakini pia ni utamaduni wa mziki wenye kusema ukweli, wenye kuzungumza ukweli kwa asilimia kubwa. Uwe ukweli wa maisha ya jamii, lakini uwe ukweli wa maisha ya kujisifia mwenyewe, ili mradi uwe ukweli. Ukweli ndio uko hivyo. So sioni kama hip hop imekufa. Nadhani kuna namna rotation imepungua, na imepungua kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia. Sio Tanzania, duniani. Ukuaji wa teknolojia umepunguza nguvu ya hip hop. Ukuaji wa teknolojia umewafanya mashabiki wanakutana na vitu vingi kirahisi. So kuwaletea vitu vigumu inakuwa kama shida kidogo. Watu wamekuwa wana matatizo mengi, na kizazi hichi kilichokuja cha karne ya 21 watu wanapenda vitu vyepesi. Sio, unanielewa? Uwezo wa kufikiria pia umeshuka. Ukijumlisha kuanzia miaka ya 99 kushuka chini huko, watu walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria vitu na kuviwaza kwa kina. Right now kuanzia kizazi cha kuanzia miaka ya 2000 kamili kuja hivi, uwezo wa kufikiria ni tofauti. Sio kwamba wote hawawezi kufikiria sana, lakini uwezo wa kufikiria umekuwa sio mkubwa sana kama kizazi kile ambacho kilipita miaka hiyo ya 60, 70, 50 kuja ichi 80, 90. Kwa hiyo rotation